Gilly Bonny Online TV.
Baada ya mstahiki meya wa manispaa Kinondoni Songoro Mnyonge kufanya ziara ya kushtukiza katika maeneo kunakodaiwa kufanyika biashara haramu ya kuuza miili maeneo ya Mwananyamala na kuahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wamiliki wa nyumba zinazotumiwa katika biashara hiyo, mteja na mkazi mmoja wa eneo hilo wamezungumza na vyombo vya habari. Dada mmoja ambaye alijifungia ndani wakati wa zoezi hilo alisikika akitoa sauti na kusema, "Watoto wenu wanakula, wa kwangu je, mnataka wale wapi?" Mteja wa wafanyabiashara hao amesema kuwa wananunua wanawake hao kuanzia shilingi 2000 hadi shilingi 10,000 na wakati mwingine wanadhulumiwa, hivyo wanaomba viongozi kuanzia ngazi ya chini kupiga vita biashara hiyo haramu.
Mimi naitwa Peter Chikira maarufu kama Mgwagwa. Naongea na channel gani?
Unaongea na channel kama zote.
Vile vinachagulika na kimoja kinakadiriwa.
Kwa hiyo kuna mimi ningependa kusikia kwa upande wako hii biashara unaionaje?
Kabla biashara nataka nijue niko katika channel gani.
Upo Muungwana, upo Star TV, upo TBC, kila kona.
Niko Muungwana, niko
Kuna TV zote unazoziona hapo. Star TV.
sasa kweli nimeona mambo naona
Hem tuambie wewe hii biashara unaionaje?
kuhusu changamoto. Kuhusu hii biashara, ni biashara kama biashara nyingine, kwa sababu ajira kidogo zimekuwa ndogo na watu wameamua wajiongeze, kwa sababu unapomkuta mtu anajiuza, aidha unapomkuta mtu ameiba kitu cha mtu, unajua mtu anayehukumiwa na mtu anajiuza vitu viwili tofauti juu ya swala hilo.
Wewe unashaurije hii biashara kuhusu hii biashara?
Kwa mimi, kwa sababu kidogo nina maadili ya dini, nasema ile mwenye lake endelee na lake, au yeye kama ameamua kujiepusha na swala hili atajiepusha, kwa sababu mwenye lake hachi, tabia haina dawa. Sio kwamba leo kumsitisha hapa ndio labda ndio kukomesha tabia, hapana.
Tuongee na mamangu hapa. Asalamu alaykum mama. Ningependa tu kusikia upande wako.
Hapana, mimi kulingana na msimamo wangu sina imani na watu wa huduma hao, kwa sababu wao wako kifedha zaidi. Sababu mimi nitahitaji kadri ninavyotaka, ila wao watafuata na hela yangu. Endapo muda huo sina hela inayokizi kwa muda huo, aidha kwa siku hiyo. Kwa hivyo lazima nifuate utaratibu wake. Kwa hiyo bado sina imani na huduma ya hapa.
Wanachaji shilingi ngapi?
Hapa walipo hawa ni maelewano kwanza. Kuna wengine wana msimamo, kuna wengine 2000, kuna wengine 3000, kuna wengine 5000, kuna wengine mpaka 10,000. Ila ni msimamo. Hapana, si kwamba si tunaulizana.
Pata taarifa.
Si mkazi wa maeneo haya, ila naomba kamera imulike mpaka pale nilipo nikachukue chenchi changu na niondoke. Mkipanda gari ndio usalama wako. Na usalama upo, kwa sababu mwandishi wa habari kuna sehemu nyingine haingii, labda sana sana labda kwa JW, lakini ukiona mpaka amekuja huko hapa najua usalama upo. Ila tu naomba niaskotiwe, maana nimetoboa achukue mke au mume anayemtaka. Hapana, utaratibu wa heshima na nyumba iliyokamilika ni mume na mke. Hawa mabachela bachela huwa nao wanaongoza kwa swala hilo, ila si wote, kuna baadhi, hasa katika mazingira mnayofuatilia kwa leo. Mimi naweza kusema mtaa huu huu na nyuma yake bado ni vichaka vya kulelea wahalifu. Kwa hiyo swala tunaomba liwekwe wazi katika mazingira haya, kwani ikawa hapa kuna ndoa nyingine zinakufa pasi kwa kujua ndoa hizi zinakufa vipi. Lakini mimi leo siwezi mimi nikanyimwa matumizi na mke wangu au nikanyimwa haja yangu na mke wangu. Mimi nikija huko najiongeza 2000 3000 itashinda? Hapana. Lazima tayari mimi nikirudi ndani sina imani na mke wangu. Kwa hivyo bado mimi nalia na uongozi wa mtaa huu, mwenyekiti, mjumbe na kadhalika, na viongozi wengine wa ngazi za chini mpaka za juu. Hili swala watafakari, labda kama kuna kibali cha watu wanaojiuza tukipate. Mambo yawekwe hadharani kama ulivyoona mambo mengine, maana kuna magari mengine ukiliona tu unajua hii wazi wazi ya serikali, ukiona CU, ukiona PAT na kadhalika na mambo mengi. Kuna gari nyingine za kujulisha tu kabisa hawa, huyu sio mtu hapa. Kuna ZD, unajua kabisa hii gari ya Zanzibar, kuna T, unajua kabisa hii gari ya Tanzania na kadhalika.
Majina yako?
Sina
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Peter Chikira.
Sawa.
Naye mmoja wa wakazi wa eneo hilo amesema anakerwa na biashara hiyo ya haramu na ameitaka serikali ichukue hatua.
Wabarakatuh.
Anakuita nani shehe wangu?
Mimi naitwa Mohamed Abdalla bin Kamanyola,
Na mkazi wa maeneo haya.
ni mkazi wa maeneo haya.
Tuambie kiongozi, shehe wangu, wewe katika hii biashara wewe una nini cha kusema shehe wangu?
Biashara hii kusema kweli ni ngumu, na kijamii hasa ukiangalia katika mitaa yetu haistahiki, kwa sababu tunafundisha nini jamii? Watoto ambao wadogo wanaozaliwa sasa hivi wanakuta hali kama hii inakuwa haipendezi. Ni kubwa kama alivyozungumza Mstahiki Meya Mheshimiwa Songoro, kweli wajitokeze manispaa, kuna mikopo aina mbalimbali, waweze kufanya biashara, waachane na masuala haya ya ngono.
Nyinyi wananchi wa maeneo kama haya mmeshafanya jitihada gani pengine kutoa tamko?
Jitihada sisi zetu ni kulalamika kwenye vyombo vya serikali ambao nadhani na wao wamelipokea na ndio maana leo wamefika na kulitolea tamko, lakini sisi hatuna uwezo wa kuja kusema hapa tuvunje nyumba ya mtu au tufunge biashara hizi, uwezo huo sisi hatuna.
Kwa mtazamo wako unafikiri ina athari gani katika malezi na makuzi ya vijana wetu?
Athari ni kubwa kwamba ina maana tunakuwa tunaambukiza vizazi na vizazi, kwa sababu wanakuta kwamba naona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo watoto nao wanapokuwa basi watakuwa wanaendeleza nao wanaona kama hili jambo ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo halistahili kuwepo katika jamii yetu kama hii.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge yeye amesema ukiacha danguro hilo la Mwananyamala Mianzini, kuna sehemu nyingine kama Tandale, uwanja wa Fisi na kuna Msasani Mikorosini, na taarifa zinasema yapo mengi. Zipo taarifa zisizo rasmi, hawa watu dada poa wanajipanga na kutoa fedha kwenye baadhi ya mamlaka zinazotakiwa kuzuia hii biashara. Hatuwezi kuona watoto wetu wanakuwa huku wanaangalia hiki kinachoendelea, wataacha kusoma na kuamini hii ndiyo biashara stahiki. Amesisitiza kuwa wenye nyumba wanatakiwa kujitokeza na ambao hawajajitokeza nyumba zao zitafilisiwa na serikali.
Eneo hili wamebadilisha nyumba zao kama nilivyozungumza kwenye kikao chetu cha baraza kilichopita, na wamekata vyumba vidogo vidogo ambavyo katika mazingira ya kawaida huwezi kuamini kama kuna mwanadamu anaishi. Sasa niendelee kutoa wito, sisi kama halmashauri, moja ya hatua ya kwanza ambayo tunakwenda kuifanya kwa kushirikiana na uongozi wa kata na serikali zetu za mitaa, tunataka tuwatambue watu wote wenye hizi nyumba. Hawa wote wanaofanya biashara hapa wamepangishwa. Hakuna mtu mwenye nyumba hapa. Ina maana ni mwenye nyumba amegeuza nyumba yake, kama mlivyoona hata kwenye ile nyumba namba 108, ni nyumba ambayo inaonekana wakati inatengenezwa ilikuwa na muundo wa vyumba 6, lakini unakuta ile nyumba sasa ina vyumba takriban 20, vyumba vidogo vidogo kama maarufu wanaita passport size. Kinawekewa mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Sasa tunataka tuwaite hawa wenye nyumba wote kwamba serikali za mitaa, na kwa kuwa walipita maeneo haya wakatoa postcode, kwa maana kila nyumba ina namba, na kwa kuwa ina namba muhusika mwenye nyumba anafahamika, ili tuje tuwaulize sababu za wao kubadilisha nyumba zao na kuzigeuza kuwa madanguro, kwa sababu wote waliopo hapa ambao nyinyi mmewashuhudia wamekimbia, wamepangishwa na hao wenye nyumba na wanachukua mapato makubwa. Nadhani mmesikia biashara inayofanyika inaanzia 2000, 3000, 4000, 5000 mpaka 10,000 kwa maelezo ya mwenzetu mmoja aliyetoa ushuhuda. Sasa tutawaita hao wenye nyumba na tutaanza kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu mipango miji inaeleza wazi kama umejenga nyumba ni makazi, tunahitaji ni makazi. Makazi ya zaidi ya familia moja ijulikane ni makazi ya zaidi ya familia moja, na hizo familia ziko namna gani. Sasa mipango miji hairuhusu haya, na ndio maana nikatoa wito nikasema jambo hili linahitaji msaada, si wa kwangu peke yangu, lazima serikali kuu ingie. Mimi nikisema kesho hizi nyumba hapa tuvunje, bado jamii itasema tumeingilia haki za binadamu, tutakuwa umeingilia haki na uhuru wa watu. Lakini hauna uhuru usio na mipaka. Hakuna uhuru ambao unahalalisha uvunjaji wa sheria. Sheria lazima ifuatwe. Hatuwezi kuendelea kuona jamii yetu inaathirika, jamii yetu inaendelea kuangamia, watu wanashindwa kwenda kufanya kazi, wanaamua kufanya kwamba hii ndio sehemu ya maisha yao ya kila siku. Haiwezekani. Tunasema tupambane na maradhi, maambukizi ya maradhi mbalimbali ya maambukizi. Hatuwezi tukapambana na ukimwi, hatuwezi tukapambana na magonjwa mengine yanayosababishwa na ngono katika hali ya namna hii, kwamba mtu mmoja anahudumia wateja wa aina mbalimbali.
Kwa hiyo niendelee kuiomba na kuiasa jamii, kwanza wananchi wanaozunguka maeneo haya wawe wa kwanza kusema jambo hili linalofanyika hapa hatulitaki. Lakini la pili, niendelee kutoa wito kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa. Wao wanafahamu biashara hii ipo na biashara hii inaendelea kukua siku hadi siku. Nilisema pale inawezekana kuna mambo mengine yanayofanyika kinyume na utaratibu, kwa maana hawa watu, zipo taarifa zisizo rasmi kwamba wanajiorganize hawa, wana michango yao hawa, wanachanga, wanapeleka kwenye mamlaka mbalimbali ambazo zinatakiwa zije zizuie biashara hii isifanyike. Lakini unavyoona biashara inafanyika, ina maana kuna uharamu ambao unatumika kuhalalisha jambo hili, jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Tuna watoto, hatuwezi kuona watoto wetu wanakuwa katika nyumba za jirani wakiona hii ni biashara, na wenyewe wanaweza wakaona kumbe hawana sababu ya kusoma, wao waingie na kwenye biashara ya namna hii. Kwa hiyo nitoe wito, na wakati nazungumza hapa, wenye nyumba wanaojifahamu kwamba wana nyumba kwenye eneo hili wajisalimishe wenyewe kwa mkurugenzi, wajisalimishe wenyewe kwa mkuu wa wilaya, waje waseme mimi nina nyumba. Tutakapokuja hapa tunauliza nyumba hii ni ya nani, tusipomjua kama muhusika hatojitokeza, sisi tutatamka hii nyumba sasa ni mali ya nini? Ni mali ya serikali. Ni bora ichukuliwe, ivunjwe, tutengeneze kama ni kituo cha afya au tutengeneze hospitali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wakati nazungumza, anayejijua yeye ana nyumba hapa na amebadilisha nyumba yake kuigeuza danguro, ajisalimishe mwenyewe serikalini haraka iwezekanavyo. Naomba niishie hapo kwa leo.
Naye diwani wa kata ya Makumbusho Mohamed Mohamed amesema wameita wenye nyumba kuwauliza sababu ya nyumba zao kuhusika katika biashara hiyo, lakini wakadai kuwa wale ni wateja wao wa kawaida na kuhusu wanachokifanya ndani hawawezi kuwaingilia.
Mohamed Ali Mohamed ni diwani wa kata Makumbusho. Lakini mengi ameongea mstahiki meya hapa. Kiukweli ni kwamba biashara ya muda mrefu, hata mimi mheshimiwa diwani ndani ya kata hii kwa kipindi hiki ambacho nimeingia kama diwani, biashara hii nimeikuta. Kiukweli tulichokifanya ni kupeleka taarifa sehemu husika, mamlaka inayotuhusu, hususan ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Na ni kweli mstahiki meya pamoja na jopo lake ameamua kulivalia njuga hili swala na kuhakikisha analikomesha kabisa katika maeneo yetu. Mimi niseme tunashukuru kwa zile hatua ambazo zinachukuliwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhakikisha kwamba madanguro yanakwisha ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.